Nini hukumjua tangia mwanzo? Kwa nini ujipe kazi ya mama yake mzazi? Ukiona hakufai, mwache, tafuta anayekufaa. Kuna ujinga mmoja ambao wadada wengi wanaufanya. Narudia, ujinga ambao unaofanya umetokana na wanaume na maraya. Yaani wakati unakutana naye, hata kabla ya kumkubali, ulishajua kuwa ana mwanamke zaidi ya 10 au ana wanawake zaidi ya 10. Na wewe ni wa 15. Haya yote unayajua na wala hukuyatilia maanani. Umemkuta kaka wa watu ni mlevi, anashinda na kulala baa. Yaani umemkuta maisha yake ni kazini, baa, kazini na baa. Yaani yeye hana sehemu nyingine ya kwenda zaidi akitoka kazini anakwenda zake baa, na akitoka zake baa anakwenda nyumbani kulala, anarudi kazini. Lakini wewe ukaamua kuwa naye. Unaingia naye kwenye mahusiano, hata mwezi hamna, unaanza kumwekea masharti. Mimi sipendi mtu anayekunywa pombe. Mimi sipendi hiki, sipendi kile. Akichepuka zake na wanawake zake, unaanza kazi ya kuwapigia na kuwaambia niachieni bwana wangu. Haya yote yamekusababishwa na we mwenyewe, uliyajua tangia mapema. Akilewa unaanza kazi ya kumkataza, sijui sitaki rafiki yako huyu, sitaki rafiki yako yule. Yaani kutwa kucha ni kulalamika kana kwamba ulimkuta malaika ambaye ametulia na amebadilika badala ya kufunga naye ndoa. Utakutana na mtu kaharibikiwa, unatumia muda wako mwingi kujaribu kumbadilisha na kumpa kisilani chako na maisha yako yanayoboa na usibadilike au asibadilike. Unaanza kulalamika kuwa hukumiza, kakuumiza, hakupendi, umechoka kubadilisha. Kwanza nani alikutuma? Lini wewe uliamua au alikuambia anataka kubadilika? Lini alikuambia kachoka na umalaya wake au pombe zake? Haya yote lini wewe alikuelekeza? Yeye kaamua kuwa malaya, inakuhusu nini? Kwani ni baba yako huyo au ndugu yako? Unajipa kazi ya kumbadilisha, unaweka kisilani, na kila siku unajifanya unamshauri mambo ya maana, unamshauri mambo ya maendeleo. Wewe mwenyewe huna cha maendeleo, huna cha maana unachofanya. Ungekuwa ni kitu cha maana, basi usingehangaika naye, ungetafuta hao watu wa maana. Mimi najua kuwa unafanya kwa nia nzuri, lakini ukweli ni kuwa hujatumwa na hakukuomba wewe uwe naye, isipokuwa alikukuta na alikutongoza na wewe ulikubali. Unachotakiwa kusema hapa ni kuwa wanawake wanapenda kujipa kazi za kumbadilisha mwanaume, kazi ambazo hata mama zao wamezishindwa. Kwa kufanya hivyo, unakuta binti anakuwa na kisilani kila siku, kulia.